This is BMTV online channel.
Usipoona mkono wa Mungu utakuwa kiumbe wa ajabu kabisa. Lakini wako wangapi leo ambao wanawekeza na kuamini watatoka humo kwa ushirikina, uganga wa kienyeji, kupigwa chale na hata kutishia mauaji ya mifugo na binadamu, na hasa walio dhaifu na wanyonge. Na mganga huyo tunakwenda wote. Sasa mwingine alikuwa anasema inawezekana hata naye ametangaza nia, atajiachaje yeye? Ndio atakupiga machale apake na korona humo na kufa, alafu ili nafasi ibaki yake peke yake. Tukae na kuona chachu hiyo. Mungu ana nafasi yake, na wewe mwamini ana nafasi yake. Yanatokea haya hata kwenye ndoa. Umeishapendwa, umeolewa, umefunga ndoa, umevalishwa na pete, bado hujiamini, mpaka ukapigwe chare, mpaka ukavalishwe nguchiro, mpaka unyweshwe sijui takataka gani, eti upendwe. Na hata kina baba nasikia tunakwenda huko, eti upendwe, ulinde. Ni kwa sababu ile chachu ya kwanza iliyotufikisha katika mkate huo mzuri tunaiharibu, tumeiacha. Siri ya ndoa ni upendo na uaminifu. Tunaifanya ndoa inafikia huko, Ukristo unafika huko, hata siasa kilicho chombo chema cha uongozi tunakifikisha huko. Paka paka matope ya rushwa, matope sijui ya nini, hatutakwenda. Kumbe Kristo anaongelea maisha. Mradi huu tunaotaka kuuzindua leo, wanaweza wakapatikana kabisa wa kuondoa chachu yake. Kama tunazindua ngano, pengine wengine wako wametanguliza magugu sasa hivi, watakwamisha ushiriki wa watu. Viongozi wa halmashauri, tumekubaliana mradi huu tutaujenga sisi wenyewe kwa nguvu yetu, Wakatoliki, na msaada wa watu wote wenye mapenzi mema. Kwa Mkatoliki mradi huu ni wajibu, hautoi msaada. Lakini ni wangapi hata leo hapa mna mbegu za magugu mifukoni? Wangapi? Wangapi tunakubaliana kama viongozi, kama halmashauri, kama walei kwamba kila mmoja kwa nguvu yake tutawekeza katika mradi huu na tukaacha magugu magugu yale yatakayoharibu ngano yetu. Tunahamasisha watu katika ukarimu. Kiongozi mzima unatumwa, badala ya kueleza ulichotumwa unaanza kusema wamesema, wamekuja tena, mchango mwingine. Hauleti mchango hapa, unaleta wajibu wako. Kama tunaona wengine wamekwisha panda, ukiamua kuongeza, ongeza mbolea. Ndio maana ni mradi endelevu, ni mradi wa kudumu. Utimilifu wake si kwa ajili ya Wakatoliki peke yao. Shughuli mbalimbali zitakazofanyika hapa ni za kijamii, na hatujawahi kukaa na kutangaza kwamba jamii maana yake ni Wakatoliki. Kama tutafungua chekechea hapa, tutafungua chekechea ya watoto wote, wabatizwa na wasiobatizwa, ili chekechea hiyo iwe chachu ya kuwafanya hao siku moja waamke kama mkate bora unaomtambua Kristo, hata kama hawatabatizwa, lakini watambue nguvu ya Kristo Ya kumkomboa binadamu kutoka katika ujinga. Ujinga unawapelekea kuingia katika mambo yasiyostahili kibinadamu, wakageuka kuwa magugu katika jamii, majambazi, makahaba, wachonganishi, waongo waongo wengine. Ni kwa sababu ya kukosa elimu. Kukosa elimu ndio maana hajui. Hapa anamwambia alikuwa mwanamke, hadithi hiyo hiyo hapa anasema alikuwa mwanaume, akienda kwa mwingine alikuwa mtoto. Wakikutana wakiunganisha, wewe uko katikati. Mwongo mkubwa, huna elimu hata ya kukumbuka kule ulisema mwanaume, huku ukasema mwanamke. Nakosa elimu hata ya kudanganya. Unajua ukidanganya na elimu na imani, wanasema ni porojo tu, alikuwa anafurahisha umati hapo, watu wacheki, wanakutoa pengine hata katika dhambi ya uongo. Lakini unakwenda unaongea maneno ambayo huoni madhara yake mbele, ni kukosekana kwa elimu.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.